Na idadi ya watoto wa kurandaranda mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi imeripotiwa kuongezeka huku wafanyabiashara sasa wakielezea wasiwasi wao. Wengi hapo wakiripoti hofu ya visa vya utovu wa usalama kutokana na utumizi wa mihadarati, kama Daniel Korir anavyoarifu.
Kuongezeka kwa watoto wanaoishi mitaani mjini Kapsabet kumefanya wadau sasa kuonekana kukerwa na hali hiyo.
Influx ya hawa watoto kufika Kapsabet, tumeshangaa of late wanakuja kama kuna soko imefunguliwa hapa Kapsabet ya watoto kama hawa, na nimefanya research yetu na hata tumejua ya kwamba watoto wengi wako na wazazi na wazazi wengine hata wanafanya kazi.
You find that street children as young as 4, 5 to 10 years, that is a prime school age going age. It's alarming that most of them are in the streets, in the cold, in the sun that is so sparkling. They are there. Most of them are abusing drugs.
Migogoro ya kifamilia, wazazi kutelekeza majukumu yao na hali ngumu ya kiuchumi ndizo baadhi ya sababu zinazotajwa kuchangia watoto hao kukimbilia mijini.
Familia zetu wanakuanga na shida, wengine wamefiwa labda na wazazi, labda wanachungwa na wa mama wa kongwe, ama labda wa baba pia wenye wamezeeka, na labda hata wazazi walisosana na kusosana, watoto wakawachwa, labda mume ama baba alienda akaleta mtoto, labda alileta bibi mwingine, na hiyo ndio inafanya sasa mtoto hawezi kuwa na raha katika hiyo nyumba. So shida ile nimeona katika mtaani imekuwa kweli ni shida.
Wazazi wame abdicate their responsibility, wamewaachilia. Tuko na wasiwasi sana kwa sababu the future ya watoto.
Wadau wanasema kuwa suala hili linafaa kutiliwa maanani na kutoa wito kwa wazazi na serikali kuwajibika ili kuzuia matatizo yapo baadaye.
Na watoto wengi ambao wanarandaranda kwa street, wengine ni wadogo sana. Kuna wakati tulileta motion hapa County Assembly na tukapitisha, ingawa haikuweza kufanya kazi. Nataka niombe department ya children watembee kwa streets waulize hao watoto.
Tuone ya kwamba mji wetu tumeweka katika hali ya mazingira safi, kwa sababu katika hawa watoto unasikiaje mtoto ya mtu ukipata amechokora pipa, anakula chakula ya takataka yenye imemwagwa. Saa zingine unakuta hata hana nguo la kuvaa. Watoto hao wamejiingiza katika ulevi, mambo mengine ngumu sana ya kutumia gamu. Unakuta ya kwamba anajitumia hiyo hilo ili asione shida, ili asisikie ya kwamba hajalala, amelala nje.
Kuwepo kwa watoto wanaorandaranda kumechangia pakubwa kuongezeka kwa tabia ya ombaomba. Daniel Korir, runinga ya Citizen, County ya Nandi.